Bwana Jean Claude, mambo vipi?
Safi.
Wema.
Safi, nashukuru Mungu.
Safari ilikuwaje kutoka Sudan mpaka Tanzania?
Ilikuwa nzuri sana na tunamshukuru Mungu tumefika hapa salama.
Maandalizi mpaka sasa yapoje kuikabili Yanga?
Tupo vizuri sana, tunajiandaa kwa bidii ili tuone jinsi ya kupambana na Yanga.
Tunapokuwa tunaizungumzia Yanga kwa sasa hivi ni miongoni mwa timu kubwa Afrika. Binafsi kwa upande wenu pressure ipoje kuwakabili Yanga siku ya tarehe 26?
Yanga ni timu kubwa kwenye Afrika na Hilali sio timu ndogo, ni timu kubwa. Sisi tupo tayari, hatuna pressure yoyote, kwa sababu ukishakuwa na pressure sidhani kama utaweza ukacheza mpira. Hiyo pressure ndio hamna, lakini tutapambana ili tuwe sawa.
Kitu gani ambacho labda unaweza ukatuambia kochi Ibenge anawasisitizia sana mkiwa kambini?
Hamna, siwezi nikasema natusisitizia, ni kwa sababu tuwe makini na wachezaji, kwa sababu kuna muda utaweza ukazubaa kidogo, ule ule wenyewe akukusisitizia ndo anakufunga. Inapaswa sasa kila mchezaji awe ready kwenye game.
Pengine labda kuto kushiriki katika ligi yenu ya ndani nchini Sudan inaweza kuathiri namna moja ama nyingine katika performance yenu katika Klabu Bingwa Afrika.
Hamna, nikisema hivyo sasa, labda mwaka jana tungecheza, hakutoona kwenye group stage mwaka jana tumecheza na tulikuwa na champion, lakini leo tupo vizuri na nina imani mtaona kama tupo vizuri.
Inakuwa ni ngumu kiasi gani kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu mara kadhaa pia mmekuja kucheza hapa?
Hamna ugumu wowote kwa sababu tunacheza kwenye viwanja nje ya nyumbani. Hivi tuko tunaenda mwaka wa pili sasa, nisikia kama tuko tunazoea, haitupatii ugumu wowote.
Wewe kama mchezaji ni mchezaji gani ambaye kwa upande wa Yanga unamtazamia kama tishio na unamwangalia haswa kwa jicho la tatu?
Na nitaweza nikasema Max ana mchezaji mzuri sana, mchezaji anajituma. Naweza sema kama ni
Ni Max tu peke yake?
Peke yake.
Unaona?
Kwangu mimi ni mchezaji mkubwa. Yanga ina wachezaji wazuri, sitaweza Aziz Ki, Pacome Zouzoua, ni wachezaji wazuri sana. Lakini kama mimi Mwenteza naweza ona kama labda ataweza change kwa kila kitu Max, naweza nikapatia pointi nyingi kwenye mchezo huu.
Kwa hiyo hofu yako kubwa ipo kwa Max.
Kwa wewe ni unazungumza Kiswahili vizuri, Tanzania wanatamani kufahamu kutoka huko Al Hilal Omdurman ilikuwa rahisi na ngumu kwa kiasi gani?
Mimi Mrundi, ni mtu wa Burundi, naongea Kiswahili lakini tunaona kama sio vizuri sana, napambana.
Vizuri, ilikuwa rahisi kufika Al Hilal Omdurman au ilikuwa ni ngumu kwa kiasi gani?
Hamna, kwa sababu tunaona kwenye mpira kuna connection. Sasa kufika huko ni connection, hauwezi ukajibeba kwenye, tunaona kama kutoka Burundi na Sudani ni mbali, lakini sasa unakutana kuna connection inapaswa kuwepo ili mtu afike huko.
Ulishakutamani kucheza ligi ya Tanzania?
Ligi ya Tanzania, ai, labda itafika,
Lakini hujawahi kutamani?
Labda itafika, siku itafika itaonekana, kwa sababu ukishakuwa na tamaa, ukishasema kama nitaweza kuwa na tamaa, nitaweza kuwa nasema vibaya, kwa sababu kila kitu chote ni mpango wa Mungu. Leo nitaweza kuwa Al Hilal, kesho nitakuwa hapa, sijajua.
Wewe unazungumziaje ligi ya Tanzania huko nchini? Kabla ya mkataba wa